الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani katika suratu An-Nazi'at. Mara ya mwisho tulishilia katika aya ya 39, fa innal jahima hiya al-ma'wa, na leo tutaianza aya ya 40, wa amma man khafa maqama rabbih, mpaka aya ya 41. Tutasoma tafsiri katika aya mbili hizi. Baada ya fakra ya kwanza, yule ambaye amepetuka mipaka, fa amma man tagha, ilikuwa ni aya 37, wa athara alhayata ad-dunya 38. Jaza yake huyu fa innal jahima hiya al-ma'wa, aliyepituka mipaka kwa kufanya maasiya. Maasiya ni maharimullah, yale aliyoyaharamisha Allah, ambayo ndiyo mipaka yake aliyoiweka kwa waja wake wasipite. Akapituka mipaka kwa kuwa na ujasiri wa kuyatenda maasi, ikiwemo bid'a katika dini, kadhalika ikiwemo shirki na mengineyo, na akayatanguliza mbele maisha ya kilimwengu dhidi ya maisha ya kiakhera. Akawa ameshughulishwa huyo na dunia yake, hana habari na dini, taalluman, si kwa kujifundisha au kujikumbusha au kuifanyia kazi dini, kama walivyo wengi katika watu Waislamu. Baadhi wakiwa huko katika maofisi yao wameshughulishwa na mambo hayo, wameshughulishwa na vyama na taratibu zake na itikadi zake na uenezi wake, kwa namna ambayo hadiriki wala hawahi mambo ya dini, hana muda huo. Huyu ambaye anayafanya haya, ambaye ameyapa maisha ya kilimwengu ithari na kuyatanguliza dhidi ya maisha ya kiakhera, maisha ya kiroho, jaza yake mbele ya Allah, fa innal jahima hiya al-ma'wa, moto wa jahannam ndiyo mashukio yake na maskani yake na matulizo yake. Akasema Allah katika aya 40, anasemaje subhanahu? Anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa, ama yule ambaye atachelea maqama rabbih, kisimamo chake kwa Mola wake, akachelea kusimama mbele ya Mola wake, kwa maana akahofia, akahofu juu ya kisimamo ambacho atasimamishwa mbele ya Rabbul Alamin, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kusimama mbele ya Mola wa walimwengu wote. Wa amma man khafa, ama yule ambaye atahofu maqama rabbihi, kisimamo cha kusimama yeye mbele ya Mola wake, akahofu jambo hilo, akahofu jaza ya Mola wake na malipo ambayo hutoka kwake, hulipa kwa uadilifu. Hofu hiyo aliyokuwa nayo ikaleta tunda la katika moyo wake, akaikataza nafsi yake kutokamana na Matamanio yake, hofu yake hiyo ikamzalishia matunda katika moyo wake. Matunda yake ni yapi? Wanaha nafsa anil hawa. Hofu ilipopatikana ikazalisha tunda. Tunda lenyewe ni kule kuikataza nafsi kutokamana na matamanio yake. Huyu ambaye atayafanya haya Allah anamzungumzia. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atahofu, atachelea kisimamo chake kwa Mola wake. Wanaha nafsa anil hawa, akaizuilia nafsi kutokamana na matamanio yake. Yapi hayo? Alladhi yasudduha an ta'ati Allah, matamanio yake yanayomzuilia kutokamana na kufanya taa kwa Allah, bali akawa matamanio yake yanaendana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi, wengine wanaidhofisha, hawi muumini mmoja wenu hata yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, mpaka yawe matamanio yake yanaendana na yale aliyokuja nayo. Huyo ndiye atakayekuwa na imani. Kwa hiyo akaizuilia nafsi yake kutokamana na hawa za nafsi. Nafsi zina hawa, zina matamanio, akayazuilia au akaizuilia nafsi kutokamana na matamanio ambayo yanamtoa katika taa. Na nafsi hutamani mabaya, utamani pombe, utamani nguruwe, utamani madanguro, utamani kadha, utamani wizi, utamani kuongopa, utamani kudanganya, utamani kuogelea bichi na vitoto vya kike. Nafsi hutamani. Bali jahada alhawa, akapambana na matamanio, washahwa, akapambana na shahwa zake, asadaini anil khair, viwili hivi ambavyo huzuilia kuna khairi, kama alivyosema al-Imam Sa'di rahimahullah, na akasema al-Hafidh Ibn Kathir al-Imad rahimahullah, wanaha nafsa anil hawa, ay naha nafsahu an hawaha, akaizuilia nafsi yake kutokamana na matamanio yake, waraddaha, na akairudisha nafsi yake ila ta'ati maulaha, kuna kutaa ya kumtii Mola wake, akairudisha huko. Na hii ni jihad moja katika aina za jihad, jihadu nafs, kupambana na nafsi. Na nafsi ndio adui wako namba 1 kabla ya shaitani. Inna aduwaka al-awwal shahawatuk allati taskunu baina jambayk, adui wako wa kwanza ni yale matamanio yako yanayokaa baina ya mbavu zako mbili, kwenye nafsi hapo, kwenye moyo. Huyo ndio adui wako mkuu. Ukapambana ukafanya jihadu nafsi. Na si kama ile wanayozungumzia tablighi kwamba pambana na nafsi, yataka sukari waipa chumvi, utaitia safura, yataka ubwabwa ipe ugali. Kwani hivi ni haramu? Haramu kula ubwabwa, haramu kula wali. Maana harama zinata Allah, nani kaharamisha mapambo ya Allah allati akhraja liibadi, aliyoyatoa duniani kwa ajili ya waja wake, watayibati min arrizq, na riziki zilizokuwa nzuri, pilau, biriani. Sema hivyo ni vya waumini hapo duniani. Tena siku ya kiyama vitakuwa ni special. Duniani wanashirikiana wao na wasiokuwa wao, khalisatan yawm alqiyama, special kwao siku ya kiyama. Kwa hiyo si haramu kuvaa vizuri, si haramu kula vizuri. Mtu akaiadhibu nafsi, katembea pakupeku miguu, yapata dharuba, ana kitu ana changarawe, ana kitu ana miba, asema nafanya jihadu nafsi. Sio hiyo. Kupambana na nafsi kutokamana na maladhatiha wa shahawatiha. Nafsi yataka bid'a waipeleka kwenye sunna, nafsi yataka shirki waipeleka kwenye tauhid, nafsi yataka shari waipeleka kwenye khairi, nafsi yataka maasiya waipeleka kwenye taa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye anachelea kisimamo chake kusimama mbele ya Mola wake. Kwa nini kayasema haya Rabbul Alamin? Wanasema ahlul ilmi, lianna al-insana yawm al-qiyamah sawfa yuqarriruhu Allah azza wa jalla bidhunubi, atasimamishwa mbele ya Mola wake, atakaririshwa madhambi yake, akubalishwe, ayakubali, atayakubali na atayakumbuka. Atasimama mbele ya Mola wake kama ilivyokuja hadithi, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atazungumzishwa na Mola wake. Mimi Abu Ayman nitazungumzishwa na Mola wangu, kadhalika wewe mbele ya Mola wako Rabbul Alamin. Atatazama mja huyu kuliani kwake, hataona ila ya kheri aliyoyatanguliza, hatotazama kushoto kwake ila ya shari atayaona aliyoyatanguliza. Alafu mbele yake kuna moto wa jahannam.
Sasa nini maana ya khairi ziko upande huu kulia, shari zake mabaya yake huku kushoto, mbele kuna jahannam? Maana yake wanasema ahlul ilmi, mema yazidi mabaya. Haya ya kulia haya kwenye mizani yayazidi mabaya yaliyopo upande wa kushoto, anusurike na moto wa jahannam. Au mabaya ya kushoto yayazidi mema ya kulia, aingie katika moto wa jahannam. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Ama yule ambaye yale mema yake yatakapokuwa thaqila, faman thaqulat mawazinu, yani mema yake ambayo yatawekwa katika mizani yatakapokuwa thaqila, mazito kiasi kwamba yakainua ya upande wa kushoto mabaya yakainuliwa na upande wa kulia wa mizani kwa mazuri, mazuri yakawa mengi kiasi kwamba upande wa pili wa mizani wa mabaya ukawa umeinuliwa juu, ni mwepesi. Hao ndio waliofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mema yake katika upande wa mizani yatakapokuwa ni hafifu kiasi kwamba mabaya yake upande wa kushoto yatakapokuwa ni thaqil, mazito, mabaya yakainua mema, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio waliokula hasara za nafsi zao. Fi jahannama khalidun, katika moto wa jahannam watakaa milele. Wale waliokufa na ukafiri, ama waliokufa na imani watakaa kitambo kirefu. Kwa hiyo kila mmoja atazungumzwa na Mola wake, yeye na yeye. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina yake Allah na mja wake huyu mkalimani, hakuna. Na yote haya ni katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwekei mkalimani kwamba malaika ana usongo tu na mimi, malaika huyu ameamua tu kunisingizia, au kwamba mimi sikumuelewa huyu malaika alipokuwa akifanya tarjama maneno ya Allah kuja kwangu sikuwa nimemuelewa. Allah atazungumza na wewe, sio kasema kwamba kuna malaika akakudhulumu au hukuelewa jambo. Wewe na yeye subhanahu wa ta'ala, laisa bainahu wa bainahu turjuman. Na hili ni katika ukamilifu wa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anaogopa kusimamishwa huku, kwaogopesha huku kubaya, siku nzuri, lakini kupo. Imekuja hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari 2441, hadithi ya tabi'i Safwan ibn Muhriz al-Mazini. Hadithi hii inafidisha jinsi Muislamu atakavyosimamishwa mbele ya Mola wake na jinsi Allah atakavyomwambia na msamaha wake utakaomwangukia. Hadithi ya Safwan al-Mazini tabi'i anasema rahimahullah, bainama ana amshi ma'a ibn Umar, wakati siku moja nikitembea na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akhidhun biyadihi, nikiwa nimemkamata mkono wake, nimemshika msahaba mkono, tutembea. Raha iliyoje hiyo, tembea na sahaba aliyemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabi'i anatembea ameongozana na Ibn Umar akiwa amemkamata wake mkono. Anasema idh hii ni alfujaia. Idh arada rajulun ghafla, akatokea bwana mmoja. Faqala, akasema kumuuliza Ibn Umar, kaifa sami'ta Rasulullah, ulimsikiaje mtume wa Allah ewe Ibn Umar sallallahu alayhi wasallam, yaqulu fi najwa, akizungumza kuhusiana na lile jambo la kunong'ona, mazungumzo ya mtu na mwingine kwa njia ya sauti ndogo ya kusikilizana wao kwa wao, husemwa wananong'ona jambo wale. Ulimsikia vipi mtume wa Allah ewe Ibn Umari akisema kuhusiana na minong'ono, yani mnong'ono wa siku ya kiyama, anakusudia huo kwamba Allah atanong'ona na mja wake, na Allah ana sauti ya juu an-nida, na ana sauti ya an-najah ya kunong'ona na mja wake. Zote hizi zimethibiti. Wanadainahu min janibi turi al-aymani, nadainahu ay bin-nidai, kwa sauti ya juu, sababu an-nida huwa as-sautu ar-rafi', an-nida huwa as-sautu ar-rafi', ni sauti ya juu. Wewe, hiyo ni nida, namuita fulani, namuita nidaa hiyo kwa lugha ya Kiarabu.
Na ninapokuwa nazungumza mimi na huyu tu kwa sauti ambayo haisikii mwingine, twanong'ona. Ma yakunu min najwa, minong'ono hiyo. Thalathatin, hawawi kwenye minong'ono watatu, illa Allah ni wanne wao. Wala khamsatin, na hawawi katika minong'ono watano, ila Allah sadisuhum, ni wasita wao. Wala adna min dhalik, na wala si kwa pungufu ya idadi hiyo, kwamba walikuwa wawili tu basi Allah ni watatu. Wala akthar, wala haiwi ziada ya idadi hiyo, walikuwa 80 basi Allah ni 81. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, illa Allah yu pamoja nao popote pale walipo. Dhahiri eh? Sasa anauliza huyu bwana kumuuliza Abdullah bin Umar, kipi umekisikia kwa mtume wa Allah kuhusiana na habari ya kunong'ona na waja wake siku ya kiyama? Kuna hadithi unayo? Faqal, akasema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, inna Allaha yudni almu'mina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamkurubisha siku ya kiyama mu'min. Fayadau alayhi kanafahu, atamwekea stara yake, wayasturuhu, na atamstiri. Atamstiri kutokamana na watu kumuona ili asijakafedhehika. Fayadau alayhi kanafahu, atamwekea mja wake huyu stara yake. Stara gani hiyo? Allahu a'lam, lakini atamwekea stara. Wayasturuhu, na atamsitiri mja wake huyu. Na hii ni fadhila kutoka kwa Allah, kwa namna ambayo atamstiri mja wake kwa kumtajia maasi yake aliyoyafanya kwa siri, yeye na Mola wake tu. Fadhila hii, na nani hana makosa huyo? Fayaqulu, atasema Allah kumuuliza mja wake huyu mu'min, ataarifu dhanba kadha, mja wangu walikumbuka dhambi lako hili, walikumbuka dhambi hili? Ataarifu dhanba kadha, walikumbuka dhambi hili? Allah akakustiri wakati huo, una kanaf, hawakuoni watu, wewe na Mola wako. Mja wangu hili ulifanya. Allahu akbar, ma ahlamahu. Fayaqulu, atajibu huyu mja, naam ay rabb, ndiyo ewe Mola wangu, nakumbuka mimi hili nimelifanya. Hata idha qarrarahu bidhunubi, mpaka atakapompitishia madhambi yake na kumkaririshia akayakariri, kwa maana akakubali. Anapokuwa tayari ameshotoka kwenye hali ile, hili ndilo kweli, na hili pia, hili nimelifanya, na hili hapa, hili nimelifanya Rabbul Alamin, mpaka akaona kwamba kwa haya sasa sina mimi zaidi ya moto. Anasema waraa fi nafsihi annahu halaka, akaona katika nafsi yake kwamba ameshangamia kwa yote haya, mimi basi tena chakula hasara. Qala, atasema Mola wake kumwambia huyo mja, satartuha alayka fi dunya, nilikustiri haya duniani. Tustiriwa mangapi sisi na Rabbul Alamin? Wallahi alazim, twamkosea sana Mola wetu, na Allah anatustiri. Mpaka akasema al-Imam al-Qahtani kwenye nunia yake, wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani, wallahi lau wangelijua ubaya wa madhambi yangu ninayoyafanya kwa kificho, bas angekataa kunipa salamu ambaye angekutana na mimi barabarani, asingelisalimia mtu. Lakini bado mtu akusalimia na kupiga makamama, wanasema anakukumbatia na mabusu juu. Jana umemuasi Rabbul Alamin, kakustiri. Bila stara ya Allah tuko uchi, wallahi alazim, tuko uchi. Satartuha alayka fi dunya, nimekustiri kwa haya duniani mja wangu. Ndipo kwenye kificho haya. Sasa mbaya katika watu ni yule aliyezungumzwa na ile hadithi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa madhambi yao ila wale ambao wanadhihirisha. Akaulizwa ni akina nani hao ya Rasulullah? Akasema ni mja ambaye kafanya maasi wakati wa usiku, yeye na Mola wake, Mola wake akamstiri, akaamka asubuhi anahadithia, jana Jana bwana ilikuwa nipata shika nguo kuchanika. Jana Allahu akbar, asomwana aelekejiwe. Jana nilivyofanya, aliyokufa Mungu amrehemu. Anza kuhadithia mabala yake aliyofanya. Maasi. Kastiriwa na Allah, afichua sitara ya Mola wake. Kwa hiyo huyu ataambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, satartuha alayka fi dunya, nimekustiri kwa makosa hayo duniani, wa ana aghfiruha laka alyawma, na mimi leo nakusamehe. Fayu'ta kitaba hasanati, kisha atapewa kitabu cha mema yake aingie peponi. Wa amma al-kafir wal munafiqun, ama mtu kafir na watu wanafiki wanaodhihirisha kwa watu kwamba ni watu wa kheri na wao ni watu wa shari na ufisadi. Fayaqulu al-ashhadu, watasema al-ashhad, mashuhuda, malaika waandishi wanaoandika amali zako, watasema hawa juu ya watu hawa, haula alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio walioongopa juu ya Mola wao. Alafu watasema katika ukamilifu wa maneno yao, ala la'natullahi ala dhalimin, ala, eleweni ya kwamba laana ya Allah iwashukie watu wote madhalimu. Haya ni maneno yao, au haya ya mwisho ni maneno ya Allah baada ya wao kusema haula alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio walioongopa juu ya dini ya Mola wao. Allah atasema ala la'natullahi ala dhalimin, eleweni kwamba laana za Allah ziko juu ya watu wote madhalim. Ashhad hawa watasema, kuwasemea kina nani? Watu makafiri na watu wanafiki. Ashhadi ni kina nani? Ashhadi ni malaika alhafadha, waandishi wanaoandika amali za wanadamu. Au al-ashhadi wanasema mashahidi hapa ni al-mursalun, mitume wao waliotumiwa ndio watakaosema haya maneno. Yaqulu al-ashhad haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, au al-ashhad kwa maana malaika pamoja na mitume na wanawazuoni waliofikisha yale walioamrishwa na Allah wayafikishe. Hawa wote wanaitwa al-ashhad, na wako waliosema al-ashhad ni viumbe wote watasema, kwa kuwa wanashuhudia yale ambayo kwamba yanajiri pale kwa mtu mnafiki na mtu kafir mbele ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tukinge na hii hali. Wanaha nafsa anil hawa. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba watasimamishwa watu mbele ya Mola wao. Wanaha nafsa anil hawa, na akaizuilia nafsi kutokamana na hawa, ai an hawaha, akaizuilia na hawa yake, matamanio yake, almukhalif, matamanio yanayokwenda kinyume li amri llahi wa rasuli, na amri za Allah na mtume wake. Akaizuilia nafsi kutokamana na mambo hayo, kwa kuwa nafsi huamrisha mabaya, nafsi haziamrishi isipokuwa shari. Na nafsi ziko tatu. Kuna nafsi hii yenye kuamrisha mabaya, kuamrisha alhawa, inaitwa nafsi amaratun bisu, nafsi yenye kuamrisha mabaya kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu, wala sitakasi nafsi yangu mimi. Tuangalie aya ngapi hii katika sura Yusuf, aya 53. Wama ubarri'u nafsi, na wala sitakasi nafsi yangu. Haya maneno ya yule mke wa mfalme aliyekuwa anamtaka na anamchebacheba Nabii Yusuf na kuwa na pupa kali kabisa ya kufanya naye fahisha. Anazungumza kwa uwazi kabisa hapa na kwamba Yusuf yuko mbali na hatia, yeye ndiye amefanya hayo. Wama ubarri'u nafsi, na wala sitakasi nafsi yangu, inna an-nafsa la ammaratun bisu, kwani hakika nafsi yaamrisha sana mambo mabaya, kumwamrisha mwenye nafsi hiyo. Nafsi huamrisha machafu, nafsi huamrisha madhambi, kwa kuwa nafsi hii imepandikizwa na shetani, ina sifa ya kishetani. Hiyo ndio nafsi ya kwanza hiyo ambayo inaamrisha mabaya. Nafsi ya pili, nafs almutmainna, nafsi iliyotulizana, na ametaja Allah kadhalika katika Qur'an, an-nafs almutmainna, nafsi iliyotulizana. Katika sura gani? Ya ayatuha an-nafsu almutmainna, ewe nafsi uliyotulizana, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya.
Aya 27 hiyo. Ewe nafsi uliyotulizana. Nafsi imetulizana kwa Mola wake, ni ile nafsi inayoridhia aliyoyaridhia Mola wake, nafsi ya mwenye kumuomba Mola wake katika hali zake zote, wakati wa madhara, wakati wa manufaa, wakati wa huzuni, wakati wa furaha. Nafsi yenye kumuomba Mola wake wakati wa ufakiri, wakati wa kudhulumiwa. Nafsi inayoridhia ilichogawiwa hiyo nafsi na Mola wake, imetulizana kabisa, haijisikii vibaya kwa kile ambayo kwamba imeikosa nafsi hiyo, haipituki mipaka kwa ile ambayo kwamba imepata nafsi hiyo. Hii nafsi tulivu hii imetulizana katika nafsi. Na kuna nafsi lawama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama, aya pili hiyo katika suratul qiyama. Na apa kwa nafsi allawama, yenye kulaumu, ni ile nafsi ambayo baada ya kufanya madhambi ashakosea, hukaa akalaumu, kwa nini lakini nimeyafanya yale, kwa nini nimefanya vile mimi, yajilaumu. Hii bado ina sehemu ya imani. Lakini kuna nafsi yafanya madhambi alafu haioni kwamba imefanya kitu, yaona kawaida tu, imezidi ndio basi bwana, starehe zangu meiba, ndio kwa nini shaiba, wala hana wasiwasi. Wewe umefanya ufisadi pale, ndio na wewe fanya, shida iko wapi bwana? Haoni kero wala haoni tabu. Nafsi tatu hizi. Na ile nafsi yenye kulaumu yaweza ikalaumu kwenye mambo ya kheri, kwa nini mimi nimekubali kutoka na mashehe wale wale, poteza muda wangu tu. Iko yalaumu, lakini yalaumu kwenye mambo ya kheri. Kwa nini nimetoa sadaka mimi? Kwa nini nimefunga? Mbona ningefanya kadha wa kadha wa kadha. Lawama hiyo ikiyalaumu kwenye kheri, na kuna lawama yalaumu kwenye shari, kama walivyobainisha hivyo ahlul ilm. Wanaha nafsa anil hawa, akaizuilia nafsi, nafsi yenye kuamrisha mabaya hiyo, anil hawa, kutokamana na hawa zake, matamanio yake yenye kwenda kinyume na amri za Allah na amri za Rasul alayhi salatu wassalam. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, bas hakika pepo, fa innal jannata, bas hakika pepo, hiya al-ma'wa, ndiyo mashukio ya nafsi hiyo, munqalabihi wa masirihi wa marji'ihi. Pepo itakuwa ni munqalabahu wa masiruhu wa marji'uhu, ndiyo marejeo yake. Itarudi peponi hiyo, itarudi kwenye pepo, pepo ambayo mushtamilatun ala kulli khair, imejaa khairi zote, pepo ambayo imejaa furaha zote, pepo ambayo imejaa neema zote. Hakuna kuchoka peponi, hakuna kuumwa, hakuna kuugua, hakuna ada ya mwezi huko, kama yuko kwenye nini, yuko kwenye nini yake huyu. Hakuna umwa na tumbo, mtoto anaumwa na tumbo agaragara, hakuna mambo hayo peponi, hakuna kutoka kamasi. Pepo mushtamila ala kulli khair wa sururin wa na'im. Fa innal jannata, bas hakika pepo, hiya almawa, ndiyo mashukio ya mtu huyo. Nani huyo? Ambaye khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Allah atujalie sisi tuliokaa hapa msikitini sote katika hawa, na wale ambao ndugu zetu Waislamu wanaotusikiliza kadhalika, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mashekhe zetu na walimu wetu na kila atakayetika dua. Fa innal jannata hiya almawa, na pepo wanasema ahlul ilmi hiya darun naim, ndiyo nyumba ya starehe, allati a'addaha Allahu azza wa jalla liawliyaihi, aliyoiandaa Allah kwa ajili ya vipenzi wake, kama ilivyokuja katika hadith aliyotaja Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, anasema Rabbul Alamin, ni hadithu qudusi, a'adadtu liibadi as-salihin, nimeshawaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, nimeshawaandalia yale ambayo hayajawahi kuonwa na macho, wala udhunun sami'at, wala kusikika kwa masikio, wala khatara ala qalbi bashar, wala halijawahi kutua katika moyo wa mtu akahisi ladha yake. Hayo ambayo nimeyaficha hayo kwa waja wangu, nimeshawaandalia waja wangu wema hayo. Na kama ilivyokuja katika Qur'an anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi yoyote itakayojua, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, yale ambayo wamefichiwa Wenye nafsi hizo katika mambo ambayo hutuliza moyo na hutuliza macho, miongoni mwa kheri nyingi na neema nyingi na furaha zilizojaa, hakuna nafsi inayojua tulioandalia waja wetu. Aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo jaza ya Allah subhanahu wa ta'ala yasahaulisha tabu zote hizi ambazo Waislamu wanazipata ulimwenguni. Pepo yasahaulisha mchovyo mmoja tu, wachovyo kwenye pepo popo kutolewa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema yu'ta bi ashaddi an-nasi bu'san fi dunya, ataletwa siku ya kiyama mtu ambaye alikuwa na dhiki mno duniani. Muislamu ana dhiki, tabu, shida, fakiri labda kadha, mara kaenda kuswali swala tano, saumu ya Ramadhani, mara ana njaa, ana cha kufuturia, akafuturu maji tu na tende siku hiyo, basi katoka. Yule ambaye alikuwa na dhiki kubwa duniani, Muislamu, lakini ataletwa huyo ambaye ni katika watu wa peponi, ataletwa. Fayughmasu fil jannati ghamsatan au fayusbaghu sabghatan fil janna, atatumbukizwa mtumbukizo mmoja tu kwenye pepo, papa akatolewa, kaingizwa kidogo tu pap, alafu katolewa. Alafu anaulizwa, ya ibna adama, ewe mwana wa Adamu wewe, hal raaita bu'san qattu, ulishawahi kupambana na dhiki yoyote, shida, ufakiri wowote, taabu, tafrani duniani huko, ushapata mambo haya? Atasema huyu bwana baada ya kuulizwa hilo, hal marra bika shiddatun qat, kuna shida yoyote ili kupitikia? Fayaqulu la, atasema hapana. Wallahi ya rab, na apa kwa Allah, ewe Mola wangu, ma marra bi bu'sun qat, sijawahi kupatwa na dhiki mimi yoyote, wala raaitu shiddatan qat, sijawahi kupata shida yoyote. Kasahau njaa, kasahau kiu ya Ramadhani, kasahau kusimama kwa kisimamo kirefu kwenye kiamu Ramadhani, kakaa tahajjud, kaacha usingizi wake, kaliwa na mbu, kaacha hilo, kasahau kila kitu. La ilaha illa Allah. Pepo hiyo ndiyo aliyoiandaa Allah kwa waja wake. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika pepo ndiyo makazi yake. Nani huyu? Yule ambaye khafa maqama rabbih, amechelea na amehofia kisimamo chake mbele ya Mola wake. Na sio kwamba ahofia tu, anafanya asbabi, ana hofu alafu anafanya asbab. Sio kwamba ana hofu, mimi na hofu bwana, wafanya asbab. Kuwa na hofu bila asbab ni ghurur, wajidanganya. Hofu ya kweli ina athir moyo, na taathira yake kuathiri moyo huathiri vipi? Huizuilia nafsi kutokamana na mabaya ambayo nafsi hutamani. Huyu ndiye ambaye hofu yake imezua matunda, imeleta tija. Wabillahi tawfiq. Tuishirini hapa, tutakuja kuendelea insha Allah taala. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha, katika darsa itakayofuata. Tanbihi, kesho Jumapili biidhnillah alkarim hatutokuwa na darsa ya dhuhuri wala ya darsa baada al-asri insha Allah taala, kwa majukumu ambayo tutakuwa nayo katika siku ya kesho. Kwa hiyo ahadi yetu insha Allah ni siku baada ya kesho biidhnillah alkarim. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamuomba Allah rabbal alamin atutakabalie saumu zetu, atakabali visimamo vyetu, atakabali sadaka zetu, atakabali dua zetu, tujalie sisi katika wale ambao wameidiriki hii Ramadhani, na Ramadhani hii kwao ikawa na kheri, ikatoka Ramadhani hii wakiwa wameambiwa mmeshasamehewa madhambi yenu. Yeye Allah ndiye wali wa hili na ndiye muweza, na yeye juu ya kila kitu ni muweza subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu, na sala za Allah na salamu zake zimshukie mtume wetu Muhammad bin Abdullah, yeye na ali zake na masahaba wake ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna maswali ndugu zetu?
Barakallahu fikum.
Wa fikum barakallah.
Ni watu gani hawatapita katika mizani? Mfano mitume nao watapita kwenye mizani?
Kupita kwenye mizani, anakusudia ndugu yetu huyo kupita kwenye sirati. Watu hawapiti kwenye mizani. Kupita kwenye mizani labda kupimwa, na kupimwa sio kupita. Kwa hiyo anakusudia kupita katika sirati.
Ikiwa nakusudia watapimwa katika mizani, basi kila mtu atapimwa katika mizani. Zimekuja aya zikithibitisha hilo. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hatutowapa siku ya kiyama hawa uzito wowote katika mizani. Hawatakuwa na uzito wowote katika mizani. Makafiri hao hawatakuwa na uzito wowote katika mizani. Tumefahamiana vizuri hapo? Ina maana wako ambao kwamba kumbe watakuwa na uzito katika mizani. Na hakuna umma utakaomshinda nabii wake. Hakuna umma utakaomshinda nabii wake kwa uzito wa kuwa katika mizani. Kwa hiyo wote wataingia katika mizani. Wote wataingia katika mizani. Wanadha'u almawazin alqista liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun. Ona nafsi hiyo, nafsun imeingia nafsi ya kila mtu. Tutaweka mizani za uadilifu siku ya kiyama, haitodhulumiwa nafsi yoyote chochote. Na mitume watavuka pia kwenye sirat, na lugha yao wakivuka kwenye sirat watasema nafsi nafsi nafsi, isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atasema ummati ummati ummati, nabii wetu huyu alayhi salatu wassalam. Naam.
Anaendelea kuuliza swali, anasema kama umefanya dhambi ukatubu, itahukumiwa au utasamehewa dhambi hiyo na itaingizwa katika mizani?
Utasamehewa. Ataibu min dhambi kama la dhanba la, aliyetubu kutokamana na dhambi ambalo amelitenda ni sawa na asiyekuwa na dhambi, ni sawa na asiyekuwa na dhambi. Na huenda pia ikawa nabeba na maana kwa kupitia ile hadithi uliyosoma, satartuha alayka fi dunya, nilikustiri duniani. Na miongoni mwa maana ya kusamehewa au maghfira, katika maana zake maghfira wanazozitaja wanazuoni, mahwu dhunubi wa satruha, ni kuyafuta madhambi na kuyastiri. Kwa hiyo ulipofanya madhambi yakastiriwa, umesamehewa, lakini lipo lile lipo, lakini pia katika maana zake kufutwa na kusamehewa. Kwa hiyo jambo hapa ni mushkil, sina kauli rajih, wallahu a'lam.
Swali la mwisho anasema Sheikh, mimi nauliza hivi, hii dua ya kuomba kwenye Lailatul Qadr, kama niko peke yangu naweza kuomba kwa jamii nikiwa na makusudio na familia yangu?
Naam, unaweza kuomba kwa jamu, kwa wingi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ukiwa unakusudia aljamu, wingi, wewe, mtoto wako, baba yako, mama yako, Allah tusamehe. Na kuna tija kuwaombea Waislamu ambao hawapo. Dua ya mtu kumwombea ndugu yake ambaye hayupo, dua hii yatakabaliwa. Alafu juu ya kichwa cha mwombaji kuna malaika pale analetwa, aitikie amin, alafu aseme yule malaika, na wewe mwombaji upewe mithili ya unachokiomba. Na ndio maana wakataja baadhi ya ahli ilm kwamba baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wanapotaka kujiombea dua wao, basi hawajiombei wao kwa kulielewa hili, walikuwa wanawaombea wenzi wao. Mfano, ataka apate mke mwema, anajua mwenzake fulani hana mke, amwombee yule fulani, ya Rab, ya Allah, mruzuku mke jamaa yangu yule mke mwema, mwenye maadili, mwenye nidhamu, mwenye utu, mwenye heshima, mwenye taadhima, mke mzuri aliyeumbwa kaumbika, na wote wameumbika ya Rabbal alamin. Mfano maneno kama haya, basi na yeye yale malaika anaitikia amin, na wewe upate hayo hayo. Kwa hiyo kuna tija ya kuombea ndugu zako ambao hawapo, kuna tija. Lakini ubora kiubora tutasema ubaki kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwa kuwa Aisha pia alikuwa na ndugu zake, alikuwa na Abdurrahman ndugu yake, kuna Muhammad mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Kwa bora kila mmoja ajiombee, hii ni aula zaidi katika haya mawili. Wallahu a'lam. Imekwisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.